Ndugu waandishi wa habari, ninapenda kuwajulisha kuwa tofauti na ilivyozoeleka katika miaka ya nyuma ambapo maadhimisho ya siku ya mashujaa katika mkoa wetu wa Dodoma yalikuwa yanafanyika katika viwanja vya Jamatini vilivyopo katikati ya mji wa Dodoma. Mwaka huu 2023, kilele cha maadhimisho haya kitafanyika katika uwanja mpya wa kudumu wa mashujaa uliopo katika eneo la mji wa serikali almaarufu eneo la Mtumba, Dodoma. Mheshimiwa rasmi katika maadhimisho hayo atakuwa shujaa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama. Aidha, shughuli ya mashujaa itatanguliwa na uwashaji wa mwenge wa mashujaa saa 6 usiku wa tarehe 24 Julai 2023 kuamkia tarehe 25 Julai 2023, ambapo nimepewa heshima ya kuuwasha mwenge huu wa mashujaa kwa niaba ya Wanadodoma. Aidha, mwenge huo utazimwa na mstahiki meya wa jiji la Dodoma tarehe 25 Julai 2023 saa 6 usiku. Ndugu waandishi wa habari, ninapenda kuchukua nafasi hii kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama kwa kuanza kuibua wazo na kutoa maelekezo ya kutafuta eneo kubwa la kudumu kwa ajili ya kuadhimisha kumbukumbu ya siku ya mashujaa. Aidha, ninampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuwezesha upatikanaji wa fedha za kujenga mnara wa mashujaa pamoja na kusimamia wazo lake hadi limefanikiwa. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana na ninakupongeza sana. Ndugu waandishi wa habari, tumebakiza takriban siku 4 tuadhimishe siku hii ya mashujaa. Maadhimisho yamekamilika na tunapoelekea katika kilele cha maadhimisho haya ni muhimu nikasisitiza yafuatayo. Kwanza, nichukue fursa hii kuwakaribisha viongozi na wananchi wote wa mkoa wa Dodoma na kutoka nje ya mkoa wa Dodoma ikiwemo mikoa jirani ya Singida, Manyara, Iringa na Morogoro kujitokeza kwa wingi kuja kuungana na wanadodoma katika kuadhimisha siku hii muhimu ambayo inafanyika kwa mara ya kwanza katika kiwanja kipya kilichopo eneo la Mtumba. Pili, niwaalike pia na kushirikiana nasi na meya wa jiji la Dodoma katika hafla ya uwashaji na uzimaji mwenge wa mashujaa. Pia tutumie maadhimisho haya kuimarisha umoja wa kitaifa, amani na utulivu ili muda mwingi utumike katika kubuni na kutekeleza kazi za kuleta maendeleo ya nchi yetu.